Kwa sababu sehemu zangu zilikuwa ni kubwa, nilikuwa na masehemu makubwa, nilidili mpaka na watu wa migodi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye pesa naifanya vile ambavyo navyoitaka mimi. Sasa hivi nishabadilisha kabisa maisha, lakini ilikuwa inanikuta huzuni. Kuna muda nilikuwa naifikiria sana familia yangu, na nilikuwa natengeneza mpaka magenge, unajua magenge, yani washikaji wakifanya kitu chochote, yani labda mfano washikaji wameenda wameiba sehemu, mimi nakuwa kama mtu wao ambaye naenda na watu kule sehemu, kwa natengeneza magenge ya chini chini sana. Sasa siku moja bwana msema yule tajiri Mamuya, baada ya kumpa ile milioni 100, kumbe mambo yalienda kombo sana katika biashara zake. Akawa anafilisiwa filisiwa ile milioni 100, akaenda kulipa sehemu ambazo alizokuwa anadaiwa ili mradi arudishe mazingira yake, lakini alikuwa na kesi kubwa. Katika kesi hiyo alikuwa anadaiwa kama milioni 300 hivi, lakini sasa ile milioni 100 kama alienda kupooza kesi hivi kwa taalam nini na kuwalipa watu, kwa hiyo ikakata na bado akaendelea kudaiwa. Sasa katika taratibu zake tajiri Mamuya kweli akaja akanifuata akaniambia, bwana, mimi nimefeli, nimeshindwa, nimejitahidi kukopa ile mradi nifanye mambo fulani, lakini nashangaa nimefeli. Nikamwambia usijali, mimi kuna sehemu nitakupeleka, lakini kuwa makini, kuwa makini sana. So namwambia issue kila mtu, mimi huko ndo nilipotoka. Kwa hiyo mimi napenda kumsaidia mtu ambaye alopitia pitia tofauti tofauti. Akaniambia sawa, hamna shida, kama kuna uwezekano fanye kinachowezekana, mimi nikae sawa. Nikawa nimemheshimu kama mzee wangu, maana alikuwa mtu mzima, mtu mzima, alafu matajiri wengi waga na connection, ukiwarudisha katika connection zao kikaa sawa, au mwenyewe huwezi kufeli. Kwa hiyo mimi nikawa natengeneza sehemu nyingi nyingi ambazo niweze kuwa na mimi mtu mkubwa nijulikane, maana bado nilikuwa bado sijajulikana kwa sababu hela nyingi zilikuwa zina masharti. Kwa hiyo nilikuwa natumia pesa zangu kwa siri mpaka siku ambayo nitakaa sawa, sababu masharti mengine ilikuwa ni kutembea na mwanamke, ikawa ni shida kwangu ambayo mwanaume yote haiwezi kukaa bila kukutana na mwanamke. Kweli ilikuwa tu lengo nisilale na mwanamke. Kwa hiyo nikawa ni mtaalamu mmoja wa nyeto, ikiwa imeni chupa limejaa sana, nikawa ni mtu ambaye mtaalamu mmoja wa nyeto, limradi kukizi. Kwa wanaume ni kitu cha kawaida sana.
Unachukua sheria mkononi.
Nilikuwa nani napanda mnazi kwa mkono mmoja. Ikawa inaenda ili mradi siku ziende nini na kata, lakini sasa ilikuwa ikizi haja, ulikuwa una
Mwanamke ni mwanamke tu.
Mwanamke ni mwanamke tu, ulikuwa unakata kiu umalizi kiu. Kweli siku hiyo nilikuwa nimetoka, nakumbuka nilikuwa nimetoka matajiri wengi sana ambao ni rafiki zangu, mimi nilikuwa ni tajiri mdogo kuliko wao.
Kiume.
Wao wana yani kwenye pesa kiumri, wao walikuwa ni matajiri ambao yani mabilionea huko. Mimi ni milionea, lakini sasa ilikuwa bado sasa pesa zenyewe za masharti, kuna sehemu ambazo sitaki kufika, kuna watu ambao sitaki kuwa nao. Unatoka na tajiri anaenda analewa, alafu analala na mwanamke. Unajua kuna wanawake wengine wanakurubuni, wanalala na wewe kilazima. Sasa nikawa naogopa zile issue. Mwanamke utamkuta anataka kulala na wewe ili mradi akwambia ana mimba yako. Sasa ile ehe, ehe.
Awe amezaa na tajiri, mnyororo wa hela.
Sasa ile mimi nikawa nahofia sana, siku nikija nikawa chakali. Nikinywa pombe alafu nikalewa nikakutana na mwanamke nitakuwa nishakosea masharti.
Wewe vibe lako liko kwenye kucheza tu mabia.
Vibe langu nikipiga bia moja pale nimetulia zangu, nikaongeza ya pili, sika hiyo eneo. Huwa nampaga kazi mlinzi wangu aweze kunitoa hilo eneo niondoke zangu mbali. Kweli tajiri Mamuya sasa nikamconnect na ule mzee. Nikamwambia bwana, nenda kwa huyo mzee atakusaidia sana. Akaniambia sawa. Mzee akafanya safari kama nilofanya mimi, akaenda kwenye safari zake, akakutana na ule mzee, lakini sasa wakawa na maelewano, wakawa wanaelewana wenyewe. Mzee akarudi, lakini alipewa masharti ambayo sio kama ya kwangu. Hajapewa vitu kama vya kwangu. Ila mzee alirudi amefurahi sana kwa sababu alikuwa tayari kisharudi kwenye mstari. Lakini sasa mzee alikuwa ni mtu wa Utajiri wake wa kwanza ulikuwa sio masharti. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye dini sana. Alikuwa ni mtu Mkristo, alikuwa ni mtu wa kanisa. Sasa aliingia kule tu kwa sababu ya kujiweka sawa, kwa sababu mambo kama yale ukiwa na umri kama aliokuwa nao yeye, unaona ni bora uyafanye ili mradi familia yako iende vizuri na aibu usiipate. Kwa hiyo tajiri Mamuya akaenda kule akafanikiwa, akawa amerudi katika nani yake muhimu kabisa, akawa amerudi katika hali yake ya kawaida. Sasa nikamwambia mzee, bwana, itabidi unirudishie pesa yangu milioni 100 ambayo nilokupa. Akaniambia usijali, yani nitakupa hela zaidi ya hapo, kwa sababu mimi ni mtu wa connection na nina connection yangu kibao. Nikawa namsikilizia ili mradi nipate pesa zangu. Kweli nikawa naendelea na mambo yangu, lakini sasa kuna siku nakumbuka nilienda kwenye party ya rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa George. George alikuwa ni tajiri mmoja mkubwa sana, alikuwa ni mtu wa kuuza magari. Sasa nilienda katika hiyo party ni kwa ajili ya kuelewana na George ili mradi na mimi niweze kufanya biashara ya magari, kwa sababu ukiwekeza kila sehemu sasa uwezo ukawa tajiri eti ukawa unategemea labda mfano kiwanda cha matofali, sijui pikipiki, sijui yani nikataka niwekeze sehemu nyingi ili mradi niukimbie kabisa umaskini. Na kweli nilikaa vizuri, nikawa najuana na maaskari baadhi. Nilikuwa nafanya vitu ambavyo hata kama mfano nikimpigia askari anakuja kumchukua mtu ambaye ananisumbua.
Si mmoja.
Nikawa na maduka yangu pale Buguruni, nikawa nauza mbao. Kweli siku hiyo nakumbuka nilienda kwa George, ilikuwa ni saa 4 usiku. Alikuwa na party pale kwake. Basi kukaa na George nikaongea sana masuala ya magari nini, tukazungumza sana, tukaingia kwenye muda wa party ulivyofika. Tulivyofika kwenye party tukawa tunakunywa. Sasa katika kunywa, ili mradi tu George anipe vitu vya maana, maadili nini, kunipa vitu vya maana ili mradi nitoboe katika misingi ya kuuza magari. Nikawa najikuta na kunywa sana pombe. Alafu baada ya kunywa pombe akanikabidhi tena mwanamke. Akamwambia kabisa, bwana utakuwa naye wewe.
Yaani ustarehe
Ni starehe naye siku hiyo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikawa nishajikita katika mazingira ambayo sasa hata zile hisia zangu zikaanza kutoka na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeshalevya, niko na chupa kama kawaida. Nikawa nimejikuta mtu ambaye nishaingia katika hisia za mapenzi na huyo mwanamke. Hiyo ilikuwa ni house party hiyo. Ilikuwa matajiri tupu. Yaani humo, yaani wale watu wa kawaida walikuwa ni wachache tu, kama wengine watu wa kawaida walikuwa ni watu wa hudumu, labda wanaleta labda vyakula nini, maji, vinywaji. Sasa kulikuwa na wanawake pia. Wanawake ndio walikuwa ni wengi sana. Wamejichanganya changanya. Kwa hiyo mle ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya starehe sana, matajiri tupu.
pati la kitajiri.
Party la kitajiri, kuna keki inakatwa, kuna muda wa kutambulishana mule, kuna muda wa kuonyeshana umwamba, yani kwamba mimi ni tajiri fulani, tajiri. Unajua mtu anainuka anataja utajiri wake, si anataja kampuni yake, mimi kampuni yangu fulani, kazi yangu fulani. Mimi nilikuwa na mimi katika miongoni, lakini nilikuwa mdogo mdogo, yani tuseme kama ndo wa mwisho yani. Siku nakumbuka mpaka tajiri Mamuya naye alikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa wengi mule. Kwa hiyo nikawa kama na mimi najimwamba 5 fulani. Sasa tajiri George ni tajiri mkubwa sana ambaye alikuwa anamiliki sehemu nyingi sana za biashara. Alikuwa na share sehemu nyingi na yeye mwenyewe alikuwa na pesa nyingi. Sasa George katika kipindi fulani nilikuwa niko naye meza naye, sababu mimi nilikuwa najisogeza karibu ili mradi nipate ule ukaribu, ili mradi na mimi niwe na ukaribu na jamaa, ili mradi anipe connection za kazi za magari nini. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya hiyo, ni saa 6 usiku nakumbuka. Ilikuwa ni saa ngapi? Mishale ya saa kama saa 4 hivi.
Usiku hiyo.
Saa 4 usiku nakumbuka. Ilikuwa kama ni saa ilikuwa ni mashefa matajiri tu.
Ndani kuna mashefa tu,
Yaani watoto wakali.
watoto wakali.
Na siku hiyo nilikuwa nakumbuka mgeni mwalikwa naye alikuwa ni nafikiri sasa hivi marehemu.
Siku hiyo sasa George alikuwa na ukaribu sana na alikuwa na ukaribu sana, lakini cha ajabu katika ugeni waliko ule mengi pale alikuwa hajafika. Alikuja ndugu yake kama kumwakilisha pale. Kwa sababu keki ilikuwa inakatwa, afu George mwenzetu ndo alikuwa tajiri mkubwa sana, si tajiri wale wadogo wadogo wale ambao tunaanza biashara zetu. Sasa nakumbuka siku hiyo nilikuwa karibu sana na George. Baada ya pati kufanyika pale, watu kula keki, nikakaa naye karibu huku tukiendelea kugonga moja moja moto moja baridi. Sasa kuna kinywaji fulani nilikuwa nimechanganyiwa, mimi nikawa naona ni kawaida tu, nikawa nakunywa sana, unajua kunywa sana kile kinywaji, kunywa sana. Sasa unajua vitu vilikuwa vimechanganywa changanywa katika vinywaji, changanyiwa pale, nikawa nakunywa nakunywa. Baada ya dakika kidogo George akanikabidhi mwanamke. Kaambia, bwana George, mipango ya magari vipi? Mimi nahitaji niwe nafungua biashara ya magari. Akaniambia usijali, hilo swala la magari mbona kawaida, wewe usiwaze, utafanya biashara, nitakuunganisha na mtu ambaye atakuwa anakutolea magari huko nje, kama una pesa utaweka mambo yako sawa. Nikamwambia sawa, hamna shida, nitashukuru sana. Nikamwambia bwana, mimi nataka nielekee zangu chooni, afu nyumba hii hata sielewi. Akanikabidhi huyo mwanamke nakumbuka. Sasa yule mwanamke akawa amebeba kinywaji. Yaani akawa ananipa kinywaji huku mimi naingia naenda zangu chooni. Sasa kidogo nilishaanza kupoteza kumbukumbu, nishaanza kupoteza kwamba niko wapi na nafanya nini. Yule mwanamke akawa ananipa kile kinywaji. Lakini nikawa nazidi kuona kama mbele sioni. Lakini cha ajabu yule mwanamke hakunipeleka chooni. Alinipeleka chumbani. Kweli alinipeleka chumbani, lakini sikuelewa kitu ambacho kinaendelea pale. Nikawa nimelala sasa. Nimelala sana. Nimesinzia. Baada ya kusinzia, nakumbuka ilifika mishale kama ya saa 8 usiku. Anakuja mlinzi wangu kuja kunibeba. John. Alipokuja kunibeba John, kunitoa nje, akanipakiza kwenye gari, akamwambia Steve nani pale James awashe gari tuweze kuondoka. Tukaanza kuondoka na gari. Mimi nikasielewi. Lakini mlinzi wangu akawa anaogopa sana na wasiwasi kwa sababu haoni saa. Simu alizikuta lakini pesa hakuna wala zile pete. Kikubwa kwamba ni pete zile. Kweli tukaja tukafika mpaka pale nyumbani kwa sababu nilikuwa siko sawa. Akaniweka kitandani pale nikalala. Nilivyoamka asubuhi nikajikuta mkononi pete sina. Nikaanza kuzitafuta sasa. Nimetafuta sana pete lakini sikuzipata. Nikamuuliza John, John, hujaziona pete zangu? Nikaangalia shingoni chini sina, nani usaa sina, nikakumbuka. Nikamwambia jana nilikuwa wapi? Jana tulikuwa kwenye party. Akaniambia eh. Akaniambia mimi niliingia tu lakini sikukuta na hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nilikaa nje. Nikamlalamikia sana pale. John akasema bosi, naomba nisamehe sana. Nikamuuliza na James, James ambaye ndo dereva. Nikamwambia James, vipi? Mbona mnakuwa mnajisahau sana? Akasema hapana, mimi kazi yangu kwenye gari bosi. Hata kama mimi nachukuliwa vitu, John unakuwa wapi? Mbona kuna wengine mle walinzi wao wameingia, wewe unashindaje kuingia? Akaniambia nisamehe bosi, lakini sikumbuki vizuri, mimi nilikaa nje. Sasa mimi ndo nikawa namkumbuka yule mwanamke. Nikakumbuka nikasema kuwa mwanamke nahisi ndio atakuwa amechukua hivyo vitu. Lakini kibaya zaidi, kipindi ambacho tunaendelea katika ile party, mimi nilikuwa na mtindo, nilikuwa nikiingia katika nyumba, katika nini, kila sehemu ambayo nitaingia lazima niwe napiga picha. Kwa hiyo katika kuichukua ile simu kuangalia zile picha, nikakuta nimepiga picha party, nimepiga picha nje ya nyumba, mpaka maandishi yaliyoandikwa nje ya ile nyumba. Nikajikuta nimempiga picha mpaka yule mwanamke.
Pindi niko naye.
Maana kumbukumbu zake unazo.
Ehe, kumbukumbu zake ninazo, picha yake nayo, nakumbuka kila kitu. Sasa kwa vile mimi nilikuwa ni mtu ambaye kidogo mzito, alafu nilikuwa na magenge, ikabidi nichukue muda ule ule kwa sababu natakiwa niwe na pete. Zile pete zimekuwa kama ni mic yangu. Nikafika kwenye genge moja, ilikuwa pale Buguruni Chama pale. Nakumbuka pale nikaenda nikaongea na washikaji, nikaambia nitafuteni mwanamke huyu hapa. Ile picha nikaenda nikaitoa kwenye station. Baada ya kuisafisha ile, wakawa nayo picha, nikaipeleka na kituo cha polisi. Kituo cha polisi kulikuwa na mshikaji wangu mmoja mkubwa sana. Alikuwa anaitwa Humphrey. Humphrey akaniambia usijali bosi, nitakutafutia huyo. Kwa hiyo nikawa na sehemu ambazo naweza nikampata kwa urahisi sana. Nikamwambia mtafuteni kwa wakati wote, nikaacha na donge nono kila sehemu. Nikamwambia kuna donge zaidi ya ile ambalo nilokuachieni. Wakaniambia kazi yako imeisha. Kwa hiyo wakawa wanamtafuta maklabu wapi, tafuta sehemu ambazo wanajua mwanamke ndio anapatikana. Sehemu zote wakawa wanamtafuta sana yule mwanamke. Simu ikaita, bahati nzuri askari walishindwa kumpata, lakini magengi ndio walifanikiwa kumpata.
Wauni.
Wauni washikaji walikuwa wamemkamata kabisa. Alafu kabla hawajamfanya kitu chochote wakawa wananisubiri bosi nifike.
Utoe maamuzi.
Nitoe maamuzi. Bwana mmempata kweli. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa kwenye nani zangu za issue ya magari, niko na George. Kipindi hicho nishapata maelekezo sasa, nikamwambia bwana samahani tajiri George, ngoja kuna sehemu naenda. Ikanibidi nitoke niende kwa George sasa. Bwana ni kwa washikaji. Kweli nikatoka pale kwa George nikaelekea mpaka kwa washikaji. Kufika kule kwa washikaji kweli nikamkuta yule mwanamke, nikamwambia ndo huyu huyu. Nikamwambia dada, habari yako, nikamsalimia. Watu wakashangaa, bosi vipi unamsalimia kama umtia hata vibao? Nikamwambia subirieni. Nikamwambia tafadhali, kwa sababu nilikuwa na shida.
Hayupo kati.
Kwa vile nilikuwa na shida ikanibidi nivumilie sana. Baada ya kuvumilia niwe mpole ili mradi nipate ninachokihitaji. Kweli nikamwomba dada, dada bwana, nahitaji vitu vyangu vitatu tu katika vile vitu ambavyo ulivyovichukua.